Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Asante kwa kutufuatilia na kuendelea kutuamini kupitia Danny Dee TV. Karibu niweze kufungulia chapter ya stori zote kali ambazo zina make headlines Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Na madini yote hayo unayapata kupitia Danny Dee TV peke yake. Kila siku kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunazichapisha stori zote ambazo zina trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Kwa wale ambao tayari wameshajoin na sisi, basi heshima na kwao, lakini kwa wale ambao bado kwa mara ya kwanza ndo wanajoin na sisi, basi niwakaribishe sana kwenye ukurasa huu hapa kuendelea kupata taarifa pamoja na information pia zenye uhakika. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Ever. Tarehe 18 ya mwezi huu wa 12 ilitoka taarifa kwa umma kutokea Baraza la Sanaa la Taifa kuhusiana na kufungiwa kutokufanya shughuli yoyote ya sanaa kwa wasanii ambao wanatokea lebo ya WCB, na mzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia mtu mzima Rayvanny ambao walifungiwa na Baraza la Sanaa la Taifa kutokujihusisha na sanaa kwa ujumla na kutokufanya show yoyote ndani, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Ndivyo ilivyokuwa, taarifa ilitoka hivyo na mambo tukayasikia yalivyokuwa yanakwenda, lakini baadaye siku kadhaa zilivyopita Diamond Platnumz alisikika akiomba msamaha kupitia kwenye peji yake ya Instagram kwenda kwa Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pia kwenda kwa mashabiki kwa ujumla ambao wanawapaga support kila siku. Lakini pia mbali na hivyo, kupitia kwenye mkutano na waandishi wa habari ambao jamaa aliufanya akiwa pande za Nairobi nchini Kenya, pia alitumia nafasi hiyo ama fursa hiyo pia kuweza kuomba msamaha kwa Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pia Wizara ya Sanaa, Utamaduni pamoja na Michezo, lakini pia msamaha huo kwenda kwa mashabiki na kuiomba Baraza la Sanaa la Taifa liweze kuwafungulia na kuendelea kujihusisha na sanaa kama kawaida. Baada ya kumalizika kwa mkutano na waandishi wa habari, zilizagaa taarifa kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amemalizana na yameisha kati ya yeye pamoja na Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini Baraza la Sanaa la Taifa limekuja limekanusha taarifa hizo na kusema kwamba taarifa hizo si za kweli na hawajamruhusu Diamond Platnumz kuendelea kufanya show na kujihusisha na sanaa kwa ujumla. Na kusomea taarifa ambayo wameiweka Baraza la Sanaa la Taifa ama Baraza la Sanaa la Taifa ambayo waliitoa taarifa kwa umma. Baraza linakanusha kuwaruhusu wasanii Diamond Platnumz na Rayvanny kufanya onesho la sanaa. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limekanusha habari zinazosambaa kwenye vyombo vya habari hususan kwenye mitandao ya kijamii kuwa limewaruhusu wasanii Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz na msanii mwenzake Raymond Mwakyusa maarufu kwa jina la Rayvanny kufanya maonyesho nje ya nchi. Ikumbuke kuwa tarehe 18 ya mwezi wa 12 mwaka 2018 baraza liliwafungia wasanii hao kujihusisha na sanaa ndani na nje ya nchi kwa kipindi kisichojulikana kutokana na kutumia kwa makusudi wimbo wa Mwanza ambao umefungiwa na baraza kwa sababu za kimaadili. Baraza linasisitiza kuwa hawajafunguliwa wasanii Diamond Platnumz na Rayvanny kufanya onyesho lolote lile la sanaa ndani na nje ya nchi. Aidha, baraza kwa mara nyingine linawataka wasanii hao kutii maagizo waliopewa na kuacha mara moja kupotosha umma na kusambaza taarifa za uongo kabla ya hatua kali zaidi kuchukuliwa dhidi yao. Sanaa ni kazi, tuipende, tuitunze na kuithamini. Onesmo Kayanda, katibu mtendaji BASATA. Hiyo ni taarifa ama barua ambayo BASATA waliweka wazi pia kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na taarifa ambazo ziko zinasambaa kwamba wasanii hao wameachiliwa huru kuendelea kujihusisha na sanaa kwa ujumla. Sasa baada ya kufungiwa kufanya show ndani na nje ya nchi kwa muda usiojulikana, mkali wa Bongo Flava anamzungumzia Diamond Platnumz ana hatari ya kufungiwa kujihusisha na muziki maisha yake yote endapo tu atathubutu kufanya vitendo vinavyoashiria kulitunishia msuli Baraza la Sanaa la Taifa kwa maana ya BASATA. Jumanne ya wiki hii mtu mzima Diamond Platnumz ilizitoka taarifa kuhusiana na yeye kufungiwa kutokujihusisha na kufanya show yoyote ndani bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Na hii ilikuja ni kwa sababu ama madai ya kuendelea kuperform wimbo wa Mwanza ambao Baraza la Sanaa la Taifa liliufungia, lakini pia kuendelea kufanya ama kuendelea kuimba wimbo huo kwenye matamasha ya Wasafi Festival ambayo ilikuwa inaendelea. Lakini pia mbali na hivyo, baada ya taarifa hizo kutoka BASATA zilizoibuka, ilikuwepo taarifa ama ilikuwepo video ambayo ilikuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Diamond Platnumz akizungumza, ambako wachangiaji mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii waligawanyika. Kuna ambao walifikiri video hiyo ni mpya na kumuonya Diamond Platnumz kwamba asimlaumu mtu pindi yatakapomkuta makubwa, kwani BASATA haiwezi kumvumilia na watamuongezea adhabu. Mbali na hao, pia wapo ambao wachangiaji wengine ambao waliweza kuifahamu video hiyo sio mpya bali ni ya zamani na kuwashambulia wale ambao walikuwa wanamponda mtu mzima Diamond Platnumz kwa maneno makali, wakidhani kwamba video hiyo ni mpya. Jitihada za kumpata katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa Godfrey Mwingereza ili kusikia anazungumziaje kuhusu mwenendo wa Diamond Platnumz sambamba na adhabu ambayo waliompa haikuweza kuzaa matunda, kufuatia pia simu yake ya mkononi kuita muda mrefu bila kuweza kupata mapokeo yoyote. Kwa kwanza kuweza kupata taarifa pamoja na information zote ambazo zina trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo kila ambako zinakuwa zinatokea. Join na sisi kupitia Danny Dee TV na utakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zote ambazo zina trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Ever. Check me out kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Ever. Usipojituma utatumwa milele. Mungu akupi kama hataki. Vuta pumzi.